To the next one, tuko na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, mkali wa live band nchini, Ruta Maximilian maarufu kama BUSHOKE. Na BUSHOKE bwana ni moja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa kubwa kabisa la Cheers 2023. Na hapa anatuelezea nini ambacho kilimsukuma Diamond akampa show, ukizingatia hawa wawili sio watu wenye ukaribu kivile, sio washikaji, lakini pia BUSHOKE hana nyimbo yoyote mpya. Nini ambacho kilimsukuma Diamond akampa show? Kwa muono wake, BUSHOKE huyu hapa anatuchana.
Diamond ni Wasafi lebo na ana wasanii ambao ni Wasafi lebo na ana wasanii na watu ambao yupo nao karibu sana, kwa sababu mimi am not one ambao watu kwa karibu sana Diamond, kwamba everybody knows, yani sio kama tunachukiana, lakini we are not that close. He cannot be close to everyone, yani okay, so me I'm not close to him, but nipo kwenye show yake na anajua BUSHOKE yupo. Kwa hiyo naweza nikasema ni moja kati ya watu waliobarikiwa na wana upeo, na I'm sure Mungu atampeleka zaidi ya hapa ambapo yupo, in order aweze kufanya zaidi ya hivi ambavyo anafanya, kwa sababu ni show ya msanii, lakini ina watu wengi, watu tofauti. Like me, I never called him, sijampigia mtu yote Wasafi, nimepata simu ya kuwepo hapa. Sina uhusiano na Wasafi, sina urafiki, sina utimu, sina nini. It's a privilege, na naona kwamba ni watu ambao wamekuwa sana kimziki na wameletwa kwa sababu, yani wanafanya kitu kwa sababu, yani kwamba if kama wao hawakufanya hivi, nani angefanya? Kwa hiyo wameletwa kwa sababu. Kwa hiyo nashukuru sana kushiriki katika kitu ambacho wao wamefanya na kunishirikisha mimi bila mimi kuwa najua lolote. Sina wimbo mpya, kwa maana I have to talk about this stuff. Sina wimbo mpya, sina nini, sina scandal, sina nothing. Just pick me from Dodoma, njoo kwenye hii show hapa. It's a privilege. Kwa hiyo nawashukuru sana, na Simba namtakia kila laheri mdogo wangu, ndio maana anatoboa zaidi kwa sababu Mungu anamuonesha zaidi na zaidi. Kwa hiyo we wanna salute you, na wherever you call me, whenever you call me, tutaendelea kufanya hivi hivi unconditional. Sure, nakutakia kila laheri. 2023 should be yours as well, kama ambavyo miaka mingine imekuwa ya kwako. Yo, I love you so much bro. Hata ukiangalia simu yangu tale mara mwisho kuwasiliana naye inaweza kama mwaka juzi. Diamond sina namba yake. Umenelewa? Kwa hiyo it's like that. Hata aliyenialika namba yake sijaisave. Umenelewa? Kwa hiyo nashukuru sana na najua wanaheshimu vipaji, kwa maana I don't have a new song. What are they attracted with? Kwa hiyo ni sanaa na upendo na wenyewe mambo yao mengine wanajua wao, lakini mimi nawatakia kila laheri. 2023 should be yours kama ambavyo miaka mingine imekuwa ya kwenu, kwa maana it should be continuation. Kama unafanya vizuri, hata ukiendelea kufanya vizuri kila mwaka, kuna ubaya gani?